الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Baqara, aya ambayo leo tunaendelea nayo ni aya nambari 166. Ukurasa wa tafsiri yetu hii ni ukurasa wa 25. Lakini ili kuimaliza vyema peji hii na mafunzo yake, tutaianza tangu aya nambari 164 bila kusoma sherehe yake ya ndani, alafu tutaendelea na sherehe ya ndani katika aya nambari 166. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema katika darasa iliyopita, kwa kuwa aya nyuma alimalizia tauhidi, kwa hivyo aya inayofuata ni dalili kuonesha kwamba Allah ni mmoja, kama alivyosema ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Kwa kuwa viumbe wana tabia kudadisi na kuuliza Mungu mmoja kwa vipi? Allah akaanza kutupa dalili kuthibitisha hilo, akasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kufuatana kwa usiku na mchana, wal fulki allati tajri fil bahri, na meli, jahazi, mitumbwi, vyombo vyote ambavyo vinapita katika bahari, bima yanfa'u nnas, si kama vinapita bure bure, vinapita bahari kwa sababu ya mizigo na neema ambayo imechukua kwa yale ambayo yanaleta maslaha na manufaa kwa binadamu. Wama anzala Allahu minas samai min ma'in, na maji ambayo Allah ameyateremsha kutoka mbinguni. Neno samaa hapa lilipotumika, usio na tafsiri ya kwamba mbinguni huko kwenye siri zote. Samaa kwa maana juu, na maji yako eneo la juu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika aya hii alivyovizungumza vyote vina uhusiano mkubwa sana katika kwenda na kuendesha maisha ya wanadamu. Usiku na mchana, mwanadamu anahitaji usiku, mwanadamu anahitaji mchana. Akipata kimoja akakosa kingine, hana maisha. Lakini ndani ya mzunguko huo wa usiku Usiku na mchana. Kuna vitu vinavyotengenezwa kupitia mbingu, yani sehemu ya juu. Samaa ni sehemu ya juu. Wakati mwingine samaa inaitwa mvua. Allah tabaraka wa taala anatuonesha vyote hivi vinakwenda si kwa matakwa ya kiumbe mwanadamu, vinakwenda kwa amri yake Allah tabaraka wa taala. Sasa kama kuna mwingine asiyekuwa Allah ana mamlaka kama Allah, basi ina maana nidhamu hii ingekuwa na uharibifu mkubwa katika maisha ya wanadamu. Kwa kuwa muumba ni mmoja, msimamizi ni mmoja, basi nidhamu ni moja. Kuisha kwake nidhamu hii ni kutokea kiyama basi. Kwa hiyo kuteremsha maji ambayo yeye Allah ameyastore na kuyahifadhi katika eneo la juu katika uso wa ardhi, ndio maana akasema fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kwa maji hayo akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Allah akaipa uhai ardhi baada ya kule kufa kwake. Katika aya nyingine Suratul A'raf aya nambari 57, ambapo inafafanua zaidi hayo maji na namna ambavyo Allah anavyoteremsha kwenda sehemu husika. Allah anasema huwa alladhi yursilu riyaha, yeye Allah ndio anayetuma, anautuma upepo, bushran baina yaday rahmati, upepo ule unakwenda kutoa bishara kwamba hivi sasa kunakuja mvua. Kuna upepo hutangulia ukapeleka taarifa kwa wahusika katika eneo lao, kwa jamani, nye kuna mvua inakuja. Na maana sisi hupata taarifa tukawa tunajiandaa, mvua hiyo inakuja. Kuna upepo ambao unakuja ukatupa taarifa kwamba mvua inakuja, ima kwa manyunyu au kwa harufu ya maji kwamba mvua inakuja. Hatta idha aqallat sahaban thiqala, upepo huo unapolibeba wingu ambalo ni zito. Wasahabi almusakhkhar baina as-samai wal ardi, na Allah ameweka wingu. Wingu hili Allah tabaraka wa taala ameliamrisha, amelifanya yani litii kuwepo baina ya mbingu na ardhi, limekaa kwenye sehemu ya juu ambapo wanakaa wingu hili. Sisi tutengeneza masimtenki lita 500, 1000, 2000, 5000, 10,000, lakini tukajengea mnara ili tuweke maji juu ili asije kamwagika maji yao yakatoka. Kwa hiyo ukiweka mnara umeshikilia ile simtenki yako ili maji yaendelee kutulia pale yasiondoke. Sasa Allah tabaraka wa taala, wingu ambalo ni zito lina maji hayapimiki kwa idadi ambayo unajua wewe, sio gramu 5000 wala 10,000, maji mengi sana yako kwenye wingu. Wingu hilo linakaa baina ya mbingu na ardhi, halafu haliteremki chini, haliendi pahala ila kwa amri ya Allah. Hakuna kilichozuia lile wingu, bali limekaa tu limesimama. Hii yote ni ujulisho mkubwa kwa mwanadamu ajue kwamba yuko Allah tabaraka wa taala ambaye ndiye anayefanya kazi hiyo. Sasa wingu lile linapokuwa nzito, limeshehena maji, limeshiba, Allah anataka maji haya yafike katika mji fulani, ndipo anapotuma upepo usukume lile wingu kwenda sehemu husika. Tunasema hata idha aqallat sahaban thiqala, lile wingu linapobeba, upepo unapobeba wingu lilokuwa zito, sukunahu libaladin mayitin, wingu hilo hulisukuma kwenda kwenye mji ambao umekufa, yani sehemu ambayo inahitaji mvua. Ardhini Mungu ameumba mwenyewe. Kwa hiyo wapi anataka mvua ifike kwa mahitaji ya wanadamu, basi upeleka wingu lile katika eneo lile. Upepo ule unasukuma mpaka usawa wa eneo husika ambao anataka Allah mvua iteremke. Sasa huko Allah anasema watasrifu riyah, Allah na namna anavyozitawanya zile pepo. Leo upepo unavuma kwenda hivi, ghafla moja unabadilika kwa zake hivi, unakwenda mashariki, unakwenda magharibi, na mfano kama huo. Sasa yale mabadiliko ya pepo ni nani anafanya? Ni Allah Kwa hiyo wingu lile likifika katika eneo husika, Allah anaamsha upepo, sio wa kwenda mbele tena, wa kushusha chini. Pepo za kusukuma chini basi za sukuma wingu lile. Likisogea na eneo la uso wa ardhi, wingu lile sasa linapata joto, linayeyuka, mvua inateremka kwa maslahi ya viumbe wanadamu katika ardhi hii. Suqnahu libaladin mayitin faanzalna bihi almaa, kisha tuteremsha kwenye wingu hilo maji. Fa akhrajna bihi min kulli thamarati, tunatoa kwenye wingu hilo kupitia maji hayo kila aina ya matunda ambayo ni maslaha makubwa katika maisha ya wanadamu hapa duniani. Kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun, kama tunavyohuisha ardhi ambayo imekufa ikaleta tija na watu wakafaidika, hivyo hivyo mwanadamu anayekufa akaenda katika ardhi akazikwa akaoza akawa hajulikani kwa mchanga mtupu, naye atahuishwa na kuwa kiumbe hai mzima kama alivyokuwa kuliko vile kama tulivyoweza kuhuisha ardhi ambayo imekufa. Basi hivyo ndio mambo tutakavyoweza kufua waliokuwa wafu. La'allakum tadhakkaruna, tunafanya hayo enye viumbe wanadamu mpate kuwaidhika. Kwa hiyo aya hii Allah tabaraka wa taala anazidi kutuonesha uwezo wake na ukuu wake na mamlaka yake ambayo haingili na kiumbe aina yote, bali yeye ndo anayefanya hivyo. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba, na akaeneza katika ardhi hiyo min kulli dabba, min kulli dabba, kwa maana ya viumbe, kila kiumbe alikuwa na move katika ardhi hii, basi kwa maslahi yake. Ma min dabbatin, yani dabba ni kiumbe hai ambaye ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Watasrifi riyahi, na mabadiliko ya pepo, wasahabi, na mawingu, almusakhkhari baina samai wal ardi, yaliyoamrishwa na kutiishwa kuwepo baina mbingu na ardhi, la ayati liqaumi yaqiluna, vyote hivyo ni dalili tosha kwa wale watu wenye akili. Kwa maana hiyo, mwanadamu yeyote ambaye si mwenda wazimu, si chizi, anaitumia vyema akili yake, ni dalili wazi kwamba anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mazingira yake mwenyewe ambayo yeye anayaishi. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada. Pamoja na dalili zote hizo kwa wanadamu, lakini bado wako miongoni mwa watu ambao wanajifanyia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala andada, na waungu. Neno yattakhidhu ni kuonesha kwamba wazi si waungu wa kweli, wametengeneza tu, lakini si waungu wa kweli na hawana uwezo wa kiungu, lakini wao kwa udhaifu wa akili zao na matamanio ya nafsi zao, basi wametengeneza viumbe wengine kuwafanya kuwa ni waungu kinyume na Allah wa kweli. Wako watu wa aina hiyo, pamoja na dalili zote hizo, lakini wako watu wa aina hiyo. Yuhibbunahum kahubbillah, tena hawa waungu wanawapenda sana kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wanawapenda kama vile ambavyo wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni mzimu, pango, au mwanadamu au sanamu au mwanadamu yote katika ardhi ambaye kafanya kuwa Mungu, wanampenda huyo kama ambavyo anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubba lillah, lakini hao ambao wamejitengenezea waungu, pamoja kwamba wanaingia msikitini wanasali, lakini wanawapenda waungu kama wanavyompenda Mungu wa kweli, bado mapenzi yao ya dhati hayatakuwa kwa Allah, kwa sababu tayari kuna shetani ndani yake. Watakuwa zaidi wanapenda kile ambacho cha shetani kuliko cha Allah. Hivi ndivyo ilivyo. Tulifafanua katika darasa lililopita, hata maisha ya ndani ya nyumba, mke wa halali na mke ambaye wewe unamtafuta ambaye sio halali, mapenzi kwa ukweli utayapeleka zaidi huku kuliko huyu wa halali. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na hawa waungu wa kubandia ndio watakaokuwa na nafasi katika nyoyo zao kuliko Allah wa kweli. Lakini walioamini hawana sifa ya ushirikina, mapenzi yao yanakuwa ya dhati moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubba lillah, walioamini mapenzi yao makubwa yanakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anasema walau yara alladhina dhalamu, lau watakapoona na kutambua vyema wale waliodhulumu, walioishi katika ardhi hali ya kuwa ni washirikina, Wamechanganya baina haki na batil. Idh yarawna aladhaba, pale watakapoiona adhabu, anna alquwwata lillahi jamia, watatambua ya kwamba nguvu yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mazingira ambayo wameyashuhudia hakuna tena mwenye mamlaka zaidi ya Allah. Hayo ni mazingira ya Kiyama. Wa anna Allaha shadidul iqabi, na kwamba Allah ndiyo mkali wa kuadhibu. Jawabu limeondoshwa, tukasema hapa unafahamu kwa mujibu wa mtiririko wa sentensi, ina maana wasingeweza kumshirikisha Allah lau wangeona wale waliodhulumu siku watakapoona adhabu ya kwamba nguvu yote sasa ni ya Allah, hakuna mwenye mamlaka. Walitegemea Mungu ambapo duniani kwa kuwafuata wawasaidie huko, hawana nguvu tena, nguvu yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, hakuna wa kumzuia, adhabu zake kali hazizuiliki na ngumu. Wangetambua haya, lamma asharaku, wasingemshirikisha Mola wao, wasingekuwa madhalimu katika ulimwengu huu. Lakini maskini ya Mungu, yakini yao haipo, wanafanya wanavyotaka wao. Haya yapo, lazima yatakatokea, lazima, la budda min wuqu'i, la mahala. Kila anayeishi katika ardhi halikuwa ni mshirikina. Haya yapo, Allah ameyasema na yapo kama alivyozungumza. Kwa hivyo sasa, aya inayofuata ambayo ndio darsa yetu hasa leo, wale wote waliofanya waungu hapa duniani wakafuatwa wakatiiwa, na wao siku ya Kiyama watakaa mbali na kuwakimbia na kuwakataa kabisa wale wafuasi wao huko mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya hali ngumu ambayo wao wameishuhudia na kuiona, hawana njia, na wao walifanya waungu hapa duniani, watajaribu kukimbia ya mazingira. Allah anasema idh tabarraa alladhina tubi'u, kumbuka pale ambapo watakapojitenga, watakapojiweka mbali wale waliofuatwa, minalladhina tabau, kwa wale ambao wamewafuata, waraul adhaba, pale ambapo wao watakapokuwa wameijua na kuiona adhabu. Sasa subhanallah, idh tabarraa alladhina tubi'u, kumbuka pale watakapojitenga, kujiweka mbali wale waliofuatwa, minalladhina tabau, kuwatenga kwa mbali na wale ambao wamewafuata, waraul adhaba, pindi watakapoiona adhabu wanaanza kuwakimbia. Sasa subhanallah, wale waliokuwa wakiwatii viumbe hapa duniani wakiwafuata, akili zao ni akili za wale, hawajiongezi, waambiwa ndio hivyo hivyo. Siku ya Kiyama nao watajuta kusema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ya laitana ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila. Majuto yetu, tumewatii hawa mabwana zetu na wakubwa zetu tukawafuata, leo hii wametupoteza katika njia ya sawa na wanatukimbia, hawana habari na sisi, wanatutenga kabisa, wanajuta. Majuto haya yapo ndugu zangu, yako majuto yanakimbilika na yanaepukika hapa duniani. Ikiwa wewe umefanya biashara fulani mambo yakaharibika, ukala hasara, utajuta. Lakini majuto haya yana mbadala, utatafuta njia nyingine, utakompensate, mambo yatakaa sawa, maisha yataendelea. Majuto haya yana mbadala, lakini majuto haya hayana mbadala. Njia yake hakuna zaidi ya wewe tu hapa duniani kabla ya kufa ni kujihadhari na mazingira haya. Acha kuwa mtumwa wa nafsi yako, acha kuwa mtumwa wa viumbe wa Allah, kuwa mtumwa wa Allah peke yake basi. Ukiendelea kuwa mtumwa wa nafsi yako, mtumwa wa viumbe wa Allah hapa duniani, majuto haya hayana mbadala. Majuto mjukuu, Mtajuta, lakini wapi? Ata'ana sadatana wa kubaraana faadalluna sabila, hakuna njia ya kuokoka, ndio mshapotea. Sikitika, uma vidole, tafuna, lia, majuto mjukuu. Kwa hivyo Muislamu yakimbie sana majuto ambayo hayana mbadala. Haya mengine ya kawaida haya basi, kwa kuwa mbadala wake upo basi, lakini haya ambayo hayana mbadala, kiumbe mwanadamu hapa duniani yakimbie sana majuto hayo, yakimbie sana kabla Allah hajachukua dhamana yake katika maisha yako wewe. Wataqatta'at bihimul asbab, na yatakatika mahusiano kwao, hakuna tena mahusiano. Kile ambacho kilikuwa wanafanya wao wahusiane na washirikiane hakipo tena kwa sababu ya mazingira mazito ya siku ya Kiyama. Wataqatta'at bihimul asbabu, na yatakatika baina yao mafungamano, asbabu zopelekea wao kushikamana katika jambo hilo walikuwa nalo la batili, yatapokuwa hayapo tena, yamekatika, hakuna means tena. Hapo yule aliyefuatwa atakuwa anakimbia, hataki, anajitenga, na aliyefuata anajuta, hana vya kufanya. Anasema katika kitabu chetu cha tafsiri katika aya nambari 166, wadhalika hina yatabarra'u ar-ru'asa'u almatbu'una min ad-du'afa'i alladhina ittaba'uhum, na hayo sasa yatatokezea pale ambapo wale viongozi arru'asa'u, wale viongozi almatbu'una, walikuwa wakifuata, min ad-du'afa, wakifuata na hawa wanyonge, watakapojitenga wale viongozi waliokuwa wakifuatwa na hawa wanyonge, alladhina ambao tabauhum, waliofuata hapa duniani, lamma lima yushahiduna min ahwali yaumi alqiyama, kwa sababu yale ambayo wao wanayashuhudia ya mambo ya vitisho siku ya Kiyama, washadaidi, na ule uzito wake na ugumu wake wa siku hiyo. Waqad taqatta'at bihim kullu asbabi najati wa wasailiha, na kwao kumekatika kila zile sababu za mafanikio na njia zake hazipo tena. Ile njia ya kumfanya yeye afanikiwe, asbabu ya kumfanya yeye afanikiwe haipo tena. Hapo ndipo sasa watakapoona hali ngumu na kuanza kukimbiana wao kwa wao. Mnyonge anamtafuta yule hampati, na akimpata hana cha kumsaidia, na yule ambaye alikuwa akifanya hivyo ili adhabu kwake kukimbia zaidi, asichukue mzigo mwingine, naye anajitenga, kila mmoja kivyake. Yani kwa ufupi, wanakataana, wanakimbiana, wanalaumiana, lakini hakuna mbadala tena. Lawama ni adhabu tu kwao. Waqala alladhina tabau, sasa watasema wale ambao wamefuata hapa duniani, lau anna lana karratan, subhanallah, ya laiti sisi, ya lau anna lana karratan, laiti sisi kama tuna njia ya kurejea. Karra arruja, kama sisi tuna njia nyingine ya kurejea. Karra ni kurejea jambo, kujirejea rejea. Kwa kama tutarejea tena, tuna njia ya kurejea duniani. Fanatabarraa minhum, ili iwe sababu na sisi kuwakimbia wao, kama tabarra'u minna, kama walivyo wao leo wanatukimbia na kutenga na sisi. Kwa nini na sisi ingewezekana tukarejea tena duniani? Fanatabarraa minhum kama tabarra'u minna, ili na sisi tuwatenge kama walivyotenga wao leo sisi. Hayo ni majuto, wanajuta, hakuna tena njia ya kurejea. Waqala alladhina tabau, watasema wale waliokuwa wakifuata hapa duniani kuwafuata hawa wakubwa, lau anna lana karratan, ya laiti sisi Kama tunakurejea, karra kwa maana ya kurejea, wapi? Duniani kwa mara nyingine. Fanatabarraa minhum, nasi tuwatenge wao, tuwakimbie wao, kama tabarrau minna, kama hivyo wao walivyotutenga leo. Ya laita lana lau anna lana karra, lakini wapi? Tilka idhan karratun khasira. Kwa hivyo huko ni kurejea kwenye hasara, hakuna faida yote. Kafiri anasema ikiwa hali ndio hiyo, basi ni hasara tu, hakuna faida yote. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, kadhalika Allah tabaraka wa taala kafanya hayo ili kuwaonyesha wao matendo yao kuwa ni majuto dhidi yao. Yale matendo yao waliyofanya hapa duniani ya kuwatii na kuwafuata viumbe badala ya Allah tabaraka wa taala, sasa Allah ameyafanya hayo ili kuwa ni majuto dhidi yao, sononeko, huzuni kwa wao. Subhanallah, hasaratin alayhi, la ilaha illallah. Tunaona sana leo binadamu duniani, watu wanawafuata viumbe kwa maslahi tu ya duniani, wanatumikishwa, na ukiwaona maslahi ya Mungu ni wanyonge wa hali ya juu, hali zao ni dhaifu, lakini maslahi ya Mungu wanawatii mabwana zao, wanamuasi Allah, wanatengeneza ghadhabu kubwa kwa Allah, hata hofu mtu hana. Shekhe wangu unayafanya hayo hivyo, unakufa leo wewe utasema nini mbele ya Allah? Mtu hata habari hana, yeye anatii mabwana na wakubwa zake tu. Haya siku ya Kiyama yatatokezea, watu watakimbiana, uliowafuata na kuwatii na kuwaabudia kinyume na Mungu hawatokuwa na wewe, hawana means ya wewe kusaidia, itabidi wakukimbie tu. Hapa duniani walikutumikisha sana na wewe uliwatii sana kinyume na Mungu, uliangalia zaidi dunia yako basi, lakini hapa ni majuto na ni hasara kubwa isiyolipika. Allah anatuambia hapa duniani mapema, Qur'an ni mafunzo, ni maonyo kwetu sisi. Haya ni mawaidha, ni darasa kubwa sana. Wa innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna, ni mwongozo, ni maonyo kwetu sisi. Sasa Qur'ani ndio hii inatuambia hivi, wewe bado tu basi, bado ufanye maamuzi magumu kaacha, bado ukakaa kwenye haki, bado tu unasubiri nini? Wama hum bikharijina minan nari, Allah anasema si wenye kutoka kwenye moto, hawatoki hata wajute, walalamike, waombe kurejeshwa duniani ili wafanye tena na wajilipize, hata waseme hawatoki katika moto. Wama hum bikharijina minan nari, na wala wao hawatoweza kutoka katika moto, watakaa humo milele. Waqala dhuafau, watasema wale wanyonge, wale atibau, na wafuasi waliofuata duniani binadamu badala Mungu, laita lana ruj'a, laiti sisi tungepata kurejea, laita lana ruj'a ila dunia, laiti sisi tungepata kurejea tena kwenda duniani, fanatabarraa min ruasaina, ili sisi twende tukawatenge na kuwakimbia wale viongozi wetu hapa duniani, min ruasaina, kama tabarra'u minna, kama ambavyo wao walivyotutenga sisi hapa leo. Wa kama arahumullahu aladhaba shadida, kama Allah alivyowaonyesha adhabu kali aliposema kadhalika yurihimullahu a'malahum hasarati, kama Allah alivyoonyesha adhabu kali kiasi ambacho wanakimbiana kwenye hilo, pia anawaonyesha sasa matendo yao namna yanavyowaletea huzuni na majuto makubwa. Unajuta kwa matendo yako uliyofanya, umeshaonyeshwa adhabu, Sasa una adhabu nyingine mbaya ya kusononeka na kujuta, majuto yasiyokuwa na mbadala. Haya ya duniani ambayo yana mbadala, bado unaumia, unakaribia kufa, wakati una uwezo wa struggle na ukafanya vizuri, lakini bado unaumia. Naambieni mtu anayefeli ana mtihani wake pengine wa form 4 akafeli, au zaidi ya hapo akafeli, namna anavyoumia, anavyosikitika, wakati ana njia mbadala. Naambie sasa, majuto ambayo haina mbadala itakuwaje? Itakuwaje? Kwa kama Allah alivyoonyesha adhabu kali, pia ameonyesha matendo yao namna yanavyowafanya kujuta na kuhuzunika kupita kiasi kwa sababu ya yale ambayo wameyafanya wao. Kama arahumullahu aladhaba shadida fil akhirah yurihim aqibata mutabaatihim liruasaihim, anaonyesha mwisho wa kuwafuata kwao, kuwafuata viongozi wao, alal batili, kwenye batili, nadamatin wa ahzanan, anaonyesha majuto na huzuni kubwa kwa kitendo cha kuwafuata hao. Walaisu bikharijina abadan minan nari, pamoja na kuwaonyesha na kujuta kwao kwa matendo waliyofanya, lakini hawawezi kutoka katika moto wa jahannam, watakaa humo milele, hawatoki. Sasa Allah tabaraka wa taala baada ya hayo yote anaendelea kutunasihi sisi viumbe wake, kabla ya kufikia siku hii, mtu atafute bwana njia nzuri na ya salama katika maisha yake, kwani kinachomfanya mtu aende kote huku ni tumbo baba, ni tumbo biti basi, hakuna zaidi. Anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vilivyokuwa katika ardhi halalan, vilivyokuwa vya halali, tayyiban, na vizuri. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika ardhi vya halali na vizuri. Kuna vitu vile hapa viangalieni vizuri, halali halafu kizuri. Kwa nini? Yawezekana kitu ni kizuri lakini si halali, lakini kizuri lakini si halali. Lakini yawezekana kitu ni halali lakini si kizuri, usile. Halali lakini si kizuri, khabithi, hakifai kuliwa, kitakuletea madhara, usile. Kwa hiyo ili ule vitu viwili, halalan tayyiba, kiwe ni halali umekipata katika misingi iliyokuwa sheria, hujakipata kwa misingi isiyokuwa sheria, halalan. Yawezekana ndugu yangu ukapata embe, ndizi, ng'ombe, mfano wake kama huo, lakini sio halali, umenyang'anya, umeiba, hiyo sio halali, japo kwa ni tayyib, lakini si halali, usile hiyo. Lakini yawezekana kile kitu mashallah halali kwako wewe, kwa misingi ya halali, umenunua mnyama wako, mbuzi au ng'ombe wa halali unaye, bahati mbaya yule mnyama akajifia, ukamkasumia shakufa kibudu, si twayibu hiyo halali, si twayibu, usile. Kwa hiyo sisi wanadamu hapa duniani tuna misingi hii mikuu katika kuishi ili Allah turidhie. Tule cha halali halafu ni kizuri. Kwa maana kuna watu wanashindwa kupata chumo lao kwa misingi ya halali, wanapata kwa misingi isiyo ya halali, na ndio wanawafanya wawe watumwa wa wanadamu hapa duniani, waache njia za haramu, wale kwa njia za halali. Na kuna wengine wanakula vitu si tayib, ni khabith, japo kwa ni halali lakini khabith. Usile nyamafu, usile sumu, usile na mfano wake, usile. Kula kitu kizuri. Ukifanya hayo wewe utapata radhi kwa Allah na utafanikiwa katika dunia yako. Kinyume chake huna Salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umekosa misingi halali na umekula vitu ambavyo si vya halali. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, na wala msizifuate fuate hatua za shaitani. Shetani anapokutia katika maangamivu hakutii jumla jumla, ana hatua. Zile hatua zake sio usizifuate. Ukianza tu utaingia mpaka kote. Kwa kila kwenye msingi wa ambao unajua hapa ndiyo njia kwenda kwenye ubaya, unaanza ile njia usifuate. Ukiifuata tu unajua shetani hakuacha, anakusukuma moja kwa moja, hakuchukui jumla jumla, anakuanza kidogo kidogo. Sasa Allah anataka sisi tusifuate njia zake, kuna njia zipo. Innahu lakum aduwwun mubin, kwani huyo shetani kwenu nyinyi ni adui wa dhahiri, hajifichi, kwa wazi, anajulikana, haonekani kwa macho, lakini ni adui ambaye yuko wazi kabisa. Asbabu, njia zake zinajulikana. Wewe usipozikwepa njia zile, umeingia katika mtego wa shetani. Innahu lakum aduwwun mubin wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msizifuate hatua. Imetumika neno khutuwati, jamu ya khutwa, hatua. Shetani hakuchukui kwa pamoja, anakuvuta kidogo kidogo. Kila unapojiepusha na yale mazingira ambayo Allah kupitia mtume wake sema ameyatahadharisha, basi ndipo unapokuwa unakimbia zile hatua za shetani. Kila ukiyapuuza yale na kuyafuata yale, ndipo unapokuwa unazifuata hatua zake, anakuzamisha siku hadi siku shetani. Waislamu, darasa hii ni muhimu sana ya kujua madakhili shetani. Wanazuoni hasa ulama nafsi wamezama wakaliza sana madakhili shetani. Shetani hamchukui yule tu ambaye anaonekana ni mjinga, hapana. Na kila ukiwa alimu, basi wewe ndo anakutaka kweli kweli, kwa sababu anajua wewe ndio mwenye mafanikio kuliko hao wengine wote. Kwa hiyo wewe anakutaka sana. Kwa ziko madakhili zake shetani: kiburi, jeuri, ubakhili, ghadhabu. Haya mambo shekhe ni maeneo na asbabu za shetani. Ukiwa nayo haya, ndugu yangu, atakuvuta siku hadi siku, hatimaye unaingia kwake 100%. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo shetani kwenu nyinyi ni adui aliyeko wazi. Mabaya yote nafsi inakujulisha. Ukiona nafsi inakuwa nzito, haitaki, hupendi watu waone, hiyo njia ya shetani hiyo, haraka sana jiepushe. Kinyume chake mako utazama lile la kheri, huchuki watu kuliona. Ni mimi na wewe tu tuwe makini sana katika mazingira kama hayo. Anasema ya ayuha nnasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi min hayawanin wa nabatin wa ashjarin, enyi watu kuleni vilivyokuwa katika ardhi miongoni mwa wanyama, mimea na miti, nabatin, nafaka mbalimbali, washjarin, na miti, mimma kana kasbu halalan, katika vile ambavyo chumo lake limekuwa la halali, wa kana tayyiban fi nafsihi ghaira khabith, lakini pia ikawa kwa dhati yake ni kitu kizuri, sio kibaya. Tumesema inawezekana kitu ni halali lakini kwa dhati yake si kibaya, si kizuri, si tayyib, lakini halali, si tayyibu, hujaiba, hujadhulumu, hujafanya ghish chako, lakini hakifai tena. Ndizi yako mwenyewe lakini ishaharibika, haifai, usile, itakuangamiza. Chungwa lako mwenyewe la halali umenunua vizuri, au kunani mwako umelima, lakini bahati mbaya lishakuwa halifai, limeoza na wadudu, usile, si tayyib, utadhurika. Kwa hiyo ni halali lakini tayyib, kiwe ni kizuri, chumo lake la halali, lakini pia kwa nafsi yake ni kizuri, ghaira khabithi, si kibaya. Wala tattabiu masalika shaitani, wala msifuate njia za shaitani, allati ambaye yastadrijukum biha, anakuvuteni kidogo kidogo kupitia hatua hizo au kupitia njia hizo. Yastadrijukum biha, anakuvuteni kidogo kidogo. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna, tunawainua Kidogo kidogo katika hali ambayo wao hawajitambui. Tunawakuza kuza, wewe unakuwa siku hadi siku, lakini hakika hujielewi wala hujitambui unakuwa vipi, unaona ushakuwa mkubwa tu basi. Neno lile kalitumia hapa maandishi yastadrijukum biha, anakuvuteni kidogo kidogo kusogea huko kwake katika hali ambayo nyinyi hamuoni, lakini hatua ndio hizo, mzikimbia hatua zake tu basi. Innahu lakum aduwwun wadih, aladawa, huyo kwa nyinyi ni adui aliko wazi kwa adui wake. Wala yajuzu liaqilin, haijuzu kwa mwenye akili, an yatabia aduwahu alladhi yahrisu ala idhaihi wa dhalalihi, haijuzu kwa mwenye akili kumfuata adui yake ambaye anafanya pupa katika kumletea maudhi na kumpoteza. Mwenye akili hawezi kufanya hivyo. Ama yule ambaye ataiviza akili yake, basi huyu atamfuata, lakini mwenye akili timamu hawezi kumfuata adui yake, anajua huyu adui hawezi kumfuata. Kadhalika shetani ni adui yenu, basi hafai kufuatwa. Innama ya'murukum bisu, Allah anasema si vinginevyo, hakika huyo shetani anakuamrisheni bisui, kufanya ubaya, mambo mabaya. Wal fahshai, alfahsha min jumlati su, ni katika mambo mabaya, lakini fahsha imetajwa kwenye am kuja kwenye khas kuonyesha kwamba fahsha ni yale madhambi makubwa. Fahsha ni kila dhambi kubwa laitwa fahsha, liwat, zina, kuua na mfano wake, yale midhambi mikubwa mikubwa ile yaitwa fahsha. Kwa hivyo shetani anakuamrisheni nyinyi mfanye mambo mabaya na mambo machafu, tunasema hivyo, lakini fahsha ni mambo, ni madhambi yote makubwa yanaitwa fahsha. Inaweza kutumika kwa maana ya kitu chenye mazingira ya uchafu kama vile zina au liwat. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, na anakuamrisheni nyinyi mseme juu ya Allah msiyoyajua. Bas, huyu ndio Ibilisi. Kwa hiyo tujiepushe na njia zake, na miongoni mwa mambo yake ni kuamrisheni kufanya yale mabaya na machafu na kusema katika lile lisilokuwa sahihi kwa ajili kwa kumsingizia Allah tabaraka wa taala. Ai inatupa tafsiri ya khutuwati shaitani. Jambo baya likimbie kama ukoma, ukianza kuliendea anakuvuta sasa kwake kidogo kidogo. Tunaona leo duniani kuna watu katika uovu, marafiki kweli kweli, huwavui katika urafiki wao. Siku ya Kiyama watakimbiana, isipokuwa wale wenye urafiki wa kweli watabakia. Lakini wale walioungana duniani kwa sababu ya maudhi kwa Mola, mfano watu walevi wanakubaliana sana kwa ulevi wao. Sa ulevi wa maji, pombe hizi, au ulevi wa unga, cocaine, au ulevi wa chochote kile ambacho kinahusisha masuala ya ulevi, basi walevi hawa wanakuwa wamoja na marafiki na wanasaidiana sana, hawakubali kumwona mtu wao anadhalilishwa na watamsaidia tu. Bennett na wanga na wanga wao wamoja, madhalimu na dhulumu wao wamoja, wanashirikiana sana, lakini mafungamano yao siku ya Kiyama yatakatika na kila mmoja atamkimbia mwenzake, hakuna tena illa al-akhila, marafiki wote watakuwa tofauti, ila wale tu wacha Mungu waliungana kwa ajili ya Allah, hawa peke yao wataendelea kuwa pamoja mpaka siku ya Kiyama. Lakini walibakia wote, urafiki wao utaishia hapa duniani, akhera kila mmoja atamkimbia mwenzake. Fahuwa inama ya'murukum bisu'i min al-athami, fahuwa inama ya'murukum bima yasuu min al-athami, yeye Ibilisi anakuamrisheni katika yale ambayo yasuu, yanayekutieni tafrani, yanayekupeni maudhi katika madhambi. Naam, shekhe, dhambi ukifanya unajilazimisha tu, lakini inakuletea kero, unakosa amani, inabidi ujifiche fiche usionekane. We vipi? Kumbe unafanya jambo silo. Sasa kwa nini shida yote hiyo? Haui muwazi, unajificha ficha, kumbe unafanya mambo maovu.
La tasalu an sha in tubda lakum tasukum tasukum. Mambo, kuna mambo msiulize sana mambo, mkidhihirishiwa yatakuumizeni, yatakukereni. Sasa shetani huwa anakuamrisheni katika yale ambayo yasuu min al-athami, yanayokupenda furani, huzuni, haikupeni raha katika madhambi. Wa mima ya'dhum min adh-dhunubi, na zile dhambi kubwa kubwa, kama nilivyosema hapa, bisui al-fahsha. Wa bi an taqulu ala Allahi fi al-aqaidi wash-shara'i, na kusema juu ya Allah katika akida na sheria, bighairi ilmin ja'akum anillah, pasina kuwa na elimu iliyokujeni kutoka kwa Allah au rusuli au mitume wake. Kwa hivyo miongoni mwa njia ambazo Ibilisi anazitumia wewe kujifanya shekhe na wakati si shekhe, kwanza kule kufutu masala wakati huna uwezo huo, ni madakhili shetani hiyo, hatari sana. Usiseme usilolijua. Ndugu yangu, tahadhari sana, unampa nafasi Ibilisi kuchezea na kutawala na kusogeza katika hima yake na kuweza kumiliki. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamuna. Min fawaid al-ayat. Sasa faida hizi aya katika paragraph yetu hii au ukurasa huu, almu'minuna billahi haqqan hum a'zamu al-khalqi mahabbatan lillah. Almu'minuna billahi haqqan, wanaoamini Allah hakka, kwa ukweli hasa, hum a'zamu khalqi mahabbatan lillah, hao ndio viumbe watukufu wanaostahiki mapenzi hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waumini walioamini Allah kwa maana kumwamini, liannahum yuti'una wala kulli halin, wao wanamtii Allah katika hali zote, fi sarrai wa dharra, katika hali ya furaha na hali ya sio ya furaha wanamtii Allah. Wala yushirikuna maahu ahada, wala hawamshirikishi pamoja na Allah na yeyote yule. Hawa ama washirikina watamtii Mungu katika yale mazingira ya shida shida, lakini kwenye raha hawana haja na Mungu. Waumini hawako hivyo, furaha shida wako na Allah moja kwa moja. Ama wale washirikina kwenye furaha wanakuwa na ushirikina wao, lakini akitokezea kutokezea tafurani ambao haiwezi washirikina, warudi kwa Mungu. Wakati huo tena inakuwa hamna nafasi tena. Fi yaumi alqiyama, siku ya Kiyama, tanqati'u kullu rawabit, siku ya Kiyama kila aina ya rawabit, yale mahusiano yaliyokuwepo yatakatika, kila aina ya mahusiano yatakatika. Wayabra'u kullu khalil min khalili, kila kipenzi atamkimbia kipenzi wake. Wala yabqa illa ma kana khalisan lillahi ta'ala, hayatobakia ila yule ambaye alimpenda kwa ajili ya Allah. Mapenzi yake alikuwa kwa ajili ya Allah, sio kwa sababu ya shetani, basi alikuwa kwa ajili ya Allah. Hao watabakia kwa marafiki. Ama waliopendana katika uasi, hao watakimbiana, watatengana. Watahdhiru min kaidi shaitani, pia tumetahadharishwa na vitimbi vya shetani. Litanawui asalibi, kwa sababu zile njia zake kuwa nyingi, wa khafaiha, na zimefichikana na kufichikana kwake, wa qurbiha min mushtahati nafsi, na zipo karibu sana katika yale matamanio ya nafsi. Kwa hivyo tumetahadharishwa sana na hizi shetani, kwa sababu zile asalibu zake ziko aina tofauti na huoni kwa macho, halafu zipo karibu sana na mushtahati nafsi, na yale mushtahayati nafsi, na yale matamanio ya nafsi. Kwa hivyo tumetahadharishwa tukae mbali na mazingira hayo, ili sio tukatekwa tukaweza kuangamia Uislamu. Kabla ya kufunga darasa yetu leo siku ya Ijumaa, niseme kwamba Ijumaa inayokuja muda kama huu tutakuwa Waislamu sote duniani tunaungana pamoja na mahujaji. Kwa siku ya Ijumaa itakuwa ni Arafa, na ikiingia magharibi kama hii sasa, mahujaji wanatoka eneo la Arafa hivi muda kama huu wanaelekea katika eneo maalum liitwalo Muzdalifa.
Hapo watalala, watasali sala ya magharibi na isha hapo katika jamu taakhir, na asubuhi baada ya sala watatoka kuelekea katika jamarat. Then baada ya jamarati kuchinja tawafu, kisha rejea Mina tena. Kwa hivyo, kwa sababu ya kheri ambayo tunaitarajia, hata wale ambao hawakwenda Maka nao wana fursa ya pekee ambao wataipata katika siku hiyo. Kwa hiyo fursa hii tuitumie katika masiku yote haya ambayo tunayo hivi sasa, lakini tuzidi zaidi katika siku hiyo. Wa idha kana Allah subhanahu wa ta'ala qad an'ama ala ahli Arafa, ilivyokuwa Allah tabaraka wa taala ametoa neema nyingi sana kwa wale wote waliowezeshwa na Allah kufika katika maeneo ya matukufu katika uwanja huu wa Arafa siku hiyo, min al-ghufran wa tanzul rahmat, kusamehewa na watu kubikwa na rehma sana. Basi Allah tabaraka wa taala bimannihi wa karamihi kad manna ala man kana kharija al-Arafa, pia Allah amemneemesha yule ambaye atakuwa nje ya Arafa, hayuko pale, ambaye ni mimi na wewe hatukuhudhuria pale. Pia na sisi tunaye nafasi ya kushiriki katika hilo, katika siku hiyo. Hapo ulipo, mbali na ibada yako tukufu utakayokuwa umefanya kwa kufunga, lakini pia na wewe utengeneze mazingira ya adhkari, tasbihi kwa muda mwingi kabisa, nawe utaingia miongoni mwa hao kusamehewa wewe dhambi za mwaka uliopita na mwaka ujao. Qala alayhi salatu wassalam, siyam yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Ahtasibu ala Allahi, mimi nataraji kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, Allah kufuta madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaofuata. Hadithi akhrajahu Tirmidhi, hadithi sahihi. Fadhaili ambazo tunazipata Waislamu katika masiku 10 yote, si tu kwenye Arafa. Hii ni kilele kutoka mwezi mosi mpaka kwenda huko. Wewe ili na wewe usinyimwe fadhila hizo za masiku haya 10, na wewe kithirisha wingi wa kheri katika masiku haya. Takbira zinaanza kuletwa tangu mwezi mosi. Takbira hizi za mwezi mosi mpaka mwezi 9 unazileta, sio kwamba kila baada ya sala, wakati wote palipote utakapokuwepo. Sawa, uko njiani unakwenda sokoni, unakwenda kazini, uko nyumbani, popote ulipo, wewe kithirisha takbir, na wewe una ujira unaopata kwa wingi hapo ulipo, kama alivyokuwa alikuwa haji, daraja yake ni kubwa, lakini wewe nao unapata. Lakini sadakati mbalimbali, adhkari, kusoma Qur'ani sana kwa wingi, ndio muda wako na mazingira yake haya. Tumia sana, kwa sababu haya masiku yalivyopewa nafasi yake ni khairun min ayami dunya qatiba, bora yake ni masiku ya dunia yote. Basi masiku haya 10 haya yana nafasi kubwa sana. Wadhkurullah fi ayami almalumat, katika Ramadhani imekuja ayaman maaludat, katika haya ayaman maalumat, masiku maalum hayo. Ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi alayam. Maneno haya mazito sana, yanafasiri aya wal fajr wal layali ashr. Kwa hiyo Muislamu, fadhila na khairi zilizopo katika masiku haya si ya kuchezea. Kila mmoja ili na yeye ashiriki vyema na apate ujira huu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Asibakie na keramu, drafti, kulala sana, michezo yake ya kinywa mpira kwa muda wote, akajisahau kukimbilia wingi wa kheri kama hizi, atakula hasara. Kwa kuwa Allah ameteua na ameweka masiku maalum haya, tumtaja Allah katika masiku maalum, basi na wewe basi kithirisha, tengeneza mazingira, baada chumo lako la halali, bana muda wako tenga, fanya kheri kwa wingi katika masiku haya. Unataka nini Muislamu? Fursa ndio hii.
Uhai wako uko katika dhamana yake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini ucheze? Tumia fursa hii. Wa hadha khaidun min faidhin fi thawabi wa fadli ashr al-awakhir al-awail min Dhilhijja. Anasema hii ni kidogo katika mengi ambayo Allah ameandaa kwa mtu anayefanya kheri, hususan katika masiku haya 10. Yani kuna mengi sana, lakini wewe huyaoni. Kidogo Allah amekupa. Unajua ukidokezwa jambo na mtu kuna hivi, kuna mengine hajakwambia yako kweli kweli. Sasa huyu ni Allah kakwambia haya unayoona wewe, lakini haya ni ghaidhu min faidh, ni kidogo katika kingi ambacho kipo. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa bima kanu ya'malun, nafsi haijui kile ambacho kimefichwa, macho hayaoni, hayatambui. Yako malipo mengi na mazuri Allah ameandaa kwa ajili ya hawa viumbe wake, na hayo ni malipo kwa sababu ya matendo mazuri ambayo wao walikuwa wakiyafanya. Ikhwan, falnatasabaq, tushindane. Falnuqaddimu alkhair lianfusina, tutangulize kheri kwa ajili ya nafsi zetu sisi. Huu ni wakati tutumie vyema, tutaondoka. Allah anasema fi dhalika falyatana fasimtanafisuna, kwa ajili hiyo washindane wenye kushindana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.